Hii hapa iko ndani ni roho,
Eh.
na hii roho yangu iko na nafasi katika roho yangu, nayepatia nafasi ya kwanza ni Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo wakati ambapo sasa nimeenda nimechukua mpira wa mguu,
Mhm.
nimeipenda zaidi kuliko Mungu, hapo tayari nishafukuru fanya makosa ambapo si vizuri mbele ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile kitu tunaweza tukasema watu wanafaa wafunzwe mwanzo ya kwamba iwe ni siasa, iwe ni mpira, hizi vitu zina misimu, zinakuja na kupita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati umechukua nafasi ya Mungu umeweka mbele, ina maana ya kwamba hata familia umeweka mbele. Nancy, mimi nimecheza mpira na kama nimecheza mpira wa mguu, nilikuwa napenda mpira, tukishindwa nalia, machozi natoka na nimekaa chini, mbona tumeshindwa?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Lakini vile nilivyokuwa manake Mungu anasema kwamba wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nawaza kama mtoto.
Kama mtoto, naam.
Sasa nimekuwa mkubwa nawaza kama mtu mkubwa.
Mhm.
Wakati umekuwa mkubwa unafundishwa, unapitia haya yote, inakwambia kwamba vitu kama mpira wa mguu, vitu kama chakula, vitu kama siasa, vitu kama nini, usizipatie nafasi katika maisha yako. Vitu kama wasichana, vitu kama wanaume, ushirikiano nini na nini, usipatie nafasi kubwa katika maisha yako. Maanake zikitoka zinaweza toka na maisha yako. Ndio maanake unapata kwamba wengi wetu, kuna watu wanakufa kwa sababu timu yangu imeshindwa na nakufa.
Mhm.
Aya, kuna watu wanaachika, wanakataa, siwezi kubali ninachike hivi hivi, nataka kwenda nimeze sumu, nataka ni basi nitafute sumu niue huyu mtu.
Mhm.
La, Mungu alikuumba kwa sababu fulani, anajua.
Mhm.
Wakati ambapo umechukua nafasi yake, nafasi ya katika roho yako umepatia Mungu ya kwanza.
Mhm.
Mpira ni vitu ambavyo shetani anatumia, vitu za dunia anatumia wewe mwenyewe kukunasa.
Mm.
Yeah. Ile kitu napenda zaidi ndio anakusukumia.
Naam.
Shetani anakusukumia hiyo hasira umetoka. Sasa wewe umetoka huko na hasira zako ya kwamba umefungwa, timu yako imeshindwa, wewe sasa utakula kule na hasira yako umekuja nini na nini.
Timu yako imefungwa. Mhm.
Mimi hata huko umewekeza, sababu wewe hao watu unawajua yote, na ukija katika Qurani aya zingine haujui, ukija katika Biblia aya nyingi hujui.
Mm.
Lakini sasa wale unajua kwamba kwa nini hawa timu yangu inafungwa inashindwa, unakuja na hiyo hasira, hapo ndio shetani anapata mwanya. Shetani ni muoga na shetani ni mpumbavu na anaogopa sana, lakini umempatia mwanya, ataingia kwa roho yako. Anasema kwamba unaona vile mke wako sasa anakujibu, ile hasira inapanda, utampatia kofi moja badala atoe damu na anatoa maji.
Mhm.
Sio kwamba mimi sijamkufa, ni jasho ime